Karibu mwana na binti wa Mama Afrika katika kipindi kizuri, kipindi cha simulizi, na tunaendelea mbele kutoka pale ambapo tulikuwa tumeishia, na hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu. Tayari Namoya ameshasikia SMS kutoka kwa Queen akidai kwamba ana jambo la kutaka kumwambia. Akanyanyua simu yake haraka akampigia Queen akitaka kusikia kile ambacho Queen alitaka kuzungumza. Tunaendelea mbele. Nikamwambia Queen kwamba ni kipi ambacho unataka kuniambia? Queen akazungumza kwa hisia sana, akasema kuwa nakupenda Namoya, tena nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, na kama ningekuwa nastahili kukulipa kwa yale ulionitendea, basi niseme kwamba hakuna thamani ya kitu ambacho ningekupea kufidia gharama ya vyote ulivyoweza kunifanyia. Wewe ni mwanaume wa kipekee sana ambaye umenipenda pasipo kukupa kitu chochote kile. Nikushukuru kwa mapenzi yako, nikushukuru kwa namna ambavyo umeuokoa uhai wangu. Mtu ambaye nilikuwa na safari ya kaburini umeiokoa, na sasa nina tumaini la kuishi tena katika dunia. Ni nani mwingine ambaye anastahili upendo wangu zaidi yako? Nakupenda Namoya. Sikuamini kusikia kuwa mtoto mzuri Queen, binti ambaye nilimpenda mpaka kwa asilimia zote katika maisha yangu, leo anazungumza kwa kinywa chake kuwa ananipenda na hakuna mtu mwingine anayestahili upendo wake zaidi yangu. Nilijisikia raha ya ajabu sana. Yaani ni kama siamini hivi, ni kweli ni mimi ninayeambiwa haya maneno, lakini nikajikuta tu natabasamu baada ya Queen kuyazungumza yale maneno. Sikutaka hata kumjibu, nikakata kwanza simu. Nikatoka nje nikashangilia sana. Hakuna aliyejua kuwa nilikuwa nikishangilia kitu gani. Nikajikuta tu nafurahi, yani kama kuruka basi naweza nikaruka, yani nikashangaa. Nikaitazama dunia yote nikaona kwamba kumbe dunia ilikuwa ni nzuri sana. Dunia ilikuwa ni kitu kitamu katika maisha yangu. Nikafurahi tu wakati huo. Kila issue nilikuwa nikifanya kwa furaha sana. Kila aliyekuwa akiniona basi aliniona nikiwa na furaha. Baadaye sana nikarejea nikamwandikia message, asante Queen, nakupenda zaidi ya unavyofikiria, mara 10 zaidi yako. Naye akaandika mara 100. Nikafurahi sana kusikia hayo. Basi bana, usiku sasa ndo kwa mara ya kwanza nilianza kuchati na Queen kama mpenzi wangu, nikimwita kila jina nalo stahili kwa wakati huo. Nikamwita mke akaitika mume, nikamwita my love akaitikia my love, nikisema I love you anaandika I love you too. Tukawa tunapendana sana, tukapendana sana, yani katika namna ambayo haielezeki. Akawa yeye ndo kila kitu katika maisha yangu kwa wakati huo. Kesho yake sikutaka kupoteza muda, nilimwambia tu kipenzi, nina shida ya kuonana na wewe mida kama ya saa 9 mchana hivi. Akasema hakuna shida. Tukaenda tukakutana ile saa 9 ya mchana. Alikuwa ni mwenye kuvaa nguo kuukuu, kwa lugha nyingine ni nguo ambazo zilikuwa ni nguo za kuchoka kiasi. Nikaenda nikampatia sweta jingine. Kumbuka kwamba alikuwa na sweta langu la kwanza kabisa. Nikampatia sweta jingine. Sikutamani Queen ahisi hata baridi. Sikutamani ajisikie chochote kile tofauti na vile ambavyo anapaswa kukisikia kama mwanamke. Alikuwa na ngozi ya kung'aa, alikuwa ni mrembo, lakini nilijua kwamba angestahili mafuta pia. Nikampeleka duka la dawa, si tu duka la kuuza mafuta bali duka la dawa. Tukamkuta famasia, nikamuuliza. Basi akamwambia kwamba kama unataka kujua aina ya mafuta yapi sahihi kwa mtu wako, hiyo sasa utakuwa unafanya mambo ya kizungu, utalazimika kuonana mpaka na daktari. Nikamwambia bila shaka yoyote, sitamani atumie mafuta yoyote atakayoenda kumwasili ngozi yake. Akasema sawa. Akaniunganisha na daktari mmoja hivi anayehusika na masuala ya ngozi kutokea hospitali ya Rufaa Mbeya. Basi moja kwa moja nikaenda kukutana naye nikiwa na Queen. Kwanza akatupongeza kwa kutaka kujua ni kipi kinachostahili katika ngozi ya msichana mrembo Queen. Akasema kwamba katika mwaka mzima wanaweza kujitokeza watu wawili mpaka watatu kutaka kujua ni mafuta yapi yanaweza kuwa sahihi kwa ngozi zao. Wengi wetu hatuna utaratibu wa kutaka kujua ni mafuta yapi yanayostahili katika ngozi zetu. Kwa hiyo tunapaka chochote tunachoona kinastahili. Lakini kiufupi ni kwamba ngozi inaweza kuendana na mafuta fulani hivi na mengine isiendana nayo. Lakini ni vyema ukahakiki ni mafuta yapi ambayo unastahili kupakaa kwa ushauri wa kitabibu ama madaktari. Itakuwa ni nzuri pia kwa kujali ngozi yako. Queen alijisikia raha sana kuona kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapokea sifa za muhimu kabisa kwa kuonekana kuwa wanajali juu ya ngozi zake. Akawa ananitazama huko anatabasamu. Alafu bahati nzuri hata haikuwa na gharama yoyote ile. Kumuona ule daktari tulilipia tu shilingi 5,000. Ushauri wote ule ukawa kwa shilingi 5,000 tu. Tukaenda kununua mafuta yanayomstahili sawa na maelekezo ya daktari baada ya kumcheki ngozi yake Queen. Queen kipenzi changu akaanza kutumia yale mafuta. Moja kwa moja nikawa ni kila wakati najichanga nimtafutie nguo nzuri aweze kupendeza. Nakumbuka tulielekea soko la Mwanjelwa pale jijini Mbeya. Alienda akachagua nguo. Nikiwa sina pesa kabisa na shilingi 80,000 tu. Akachagua nguo ambazo zilikuwa ni za kawaida lakini zilikuwa ni nzuri sana. Akaanza kupendeza Queen. Lakini huko nyumbani kilichokuwa kikiendelea wala nilikuwa sijui kama je wazazi wake walishtuka jambo hilo au hawakushtuka. Queen akawa akienda kanisani ni mwenye urembo wa kipekee sana. Akawa ni mzuri zaidi ya uzuri wa awali. Kila nilipokuwa nikimtazama akawa anazidi kunivutia kila siku ya maisha yake. Nikaanza kumuona kama malaika aliyetoroka na kuja kuishi na mimi katika dunia. Kila siku huba likaongezeka. Sasa kumbe wakati nayafanya hayo yote, Queen alikuwa anapitia changamoto kubwa sana nyumbani kwao. Mama mdogo wake ambaye kila wakati alikuwa anatamani kujua ni wapi vitu hivyo anavipata, Queen akawa bado ni msiri na kutokusema kwamba ni nani anayemwezesha kufanya hayo yote. Nikaendelea kufanya kila ninachoweza kwa Queen. Nikatafuta simu nzuri sana ya smartphone nikampatia. Sasa mama mdogo wake, mtu wa dini, yale yote alikuwa anayaona, akamshauri Queen kwamba unaonaje mtu anayekuwezesha vitu hivyo ukamleta nyumbani, kwa sababu wewe ni mtu wa dini. Kuyafanya hayo si tu kunikosea mimi, lakini pia utakuwa unamkosea Mungu wako. Na mbaya zaidi, kama mshaanza kukutana kimwili na huyo kijana, basi itakuwa ni jambo ambalo si zuri. Na hayo ndio maneno ambayo Queen alikuwa akiambiwa na mama yake mdogo. Lakini Queen alimwaminisha mama mdogo wake kuwa hajawahi kutana na mimi kimwili, wala hatuna plani wala mpango wa kuyafanya hayo. Kadri nilivyozidi kumpendezesha Queen, ndivyo ambavyo Queen alikuwa akinizidi kunijulisha juu ya idadi ya wanaume kuzidi kumtongoza kila siku katika maisha yake na kumsumbua njiani anapokwenda kufanya manunuzi sokoni kwa ajili ya familia yake. Nikazidi kumsifu na kumwambia kwamba hakuna mwanaume katika dunia hii ambaye atakuacha upite tu na asikutongoze. Wewe ni mwanamke mrembo sana, tena ni mrembo na umepitiliza. Akasema, kwa ajili yako na moyo nimekuwa mrembo kupitiliza. Nikamwambia nashukuru, asante pia kwa kushukuru. Asante kwa sababu unathamini, asante kwa sababu unajali, asante kwa sababu umegundua kwamba nina mchango katika kukupendezesha na kufanya jinsi ulivyo. Lakini mchango wako kwangu ni zaidi ya huo ambao wewe unaweza ukawa unaufikiria. Nikamwambia mimi neno tu nakupenda uliolitoa siku ile ni neno ambalo moja kwa moja linanifanya na kunipa nguvu ya kufanya kazi kwa juhudi. Natamani nikupendezeshe, na kama ningeweza ningekupa dunia nzima uitawale wewe peke yako. Lakini mkono wangu umeishia hapo, na ndipo ninapoweza. Akawa na tabasamu tu Queen wa watu. Kifupi ni kwamba Queen alinipenda, na upendo wake haukuwa ni wa maigizo hata kidogo. Alinipenda kutoka ndani ya moyo wake wote, nami nilimpenda hivyo hivyo. Siku moja nilimpeleka sehemu moja hivi panaitwa City Garden. Ni eneo ambalo linapatikana Mbeya mjini. Sasa pale una uwezo wa kumchukua mwenza wako mkaenda kupiga picha. Ni eneo tu la wazi ambalo kama serikali imeliweka kwa ajili ya wananchi kupata mapumziko na vitu kama hivyo. Ni eneo zuri sana, kila wakati lina ukijani, lakini wameandaa sehemu nzuri za kuweza kuketi mkapiga story. Ni eneo tulivu sana. Sasa nilimpeleka pale tukapata wasaa wa kuweza kuzungumza mambo mengi sana. Tulizungumza, na moja kati ya mipango muhimu zaidi ambayo tulikuwa tumezungumza ni mipango ya mimi kuja kujitambulisha kwao, lakini pia kuja kumuoa. Lakini mbaya zaidi, wakati wote huo na yazungumza hayo, nilikuwa nikiishi nyumbani tena kwa wazazi wangu. Lakini kikwazo kingine ilikuwa ni swala zima la dini. Kumbuka kwamba Queen ni msichana wa Kisabato na mimi nilikuwa nikisali kanisa la EAGT. Sasa ukizungumzia imani hizi, sio kwamba wote si Wakristo ni Wakristo, lakini kuna tofauti wa mitazamo fulani fulani hivi. Ikiwa wao wa Sabato kuna baadhi ya nyama washiriki, lakini sisi kuna baadhi ya nyama tunashiriki kwa maana ya kula. Lakini wao siku yao ya ibada ni siku ya Jumamosi, lakini sisi kwetu siku ya ibada ni siku ya Jumapili. Kwa Msabato kwa dini nyingine ni kama vile kuna utofauti fulani hivi. Sasa mtihani ukaja, ni nani ambaye atatoka upande wake kwenda upande wa mwingine ili hiyo michakato ya ndoa na kujitambulisha iweze kuja kuanza. Queen yeye binafsi akaeleza kwamba anakili wazi kwamba hakuwa msabato kabla, alikuwa ni Moravian tu, lakini alipofika kwa mama mdogo wake akawa msabato. Lakini baada ya kuwa msabato kuna kitu ambacho alikwenda kujifunza huko na akaamini kabisa kwamba siku sahihi ya ibada ni siku ya Jumamosi, na anasema kwamba ametokea kuipenda dini hiyo akiamini kwamba ni dini sahihi kabisa na ya kweli na imeupendeza moyo wake, na anaamini kwa kufanya hivyo anampendeza pia Mungu. Kwa hiyo swala la yeye kuhama dini hiyo kuhamia dini nyingine yoyote ile ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu zaidi katika maisha yake. Kwa upande wangu pia, mtazamo wangu juu ya dini yangu ya Kikristo hiyo upande wa EGT, nami nikamweleza hivyo hivyo kwamba ninaamini ni siku sahihi kabisa kusali siku ya Jumapili, namna ambavyo tunafanya mambo yetu, na nikamwambia kwamba ni ngumu pia kwangu kuhama dini hiyo kuingia kwenye dini nyingine tofauti na dini hiyo ya nje ya hiyo dini ambayo nilikuwa nipo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mazungumzo yetu yakaishia kwenye ngoma draw baina yangu mimi na yeye. Kwa tukajikuta wote tuko katikati. Huyu hawezi kuhama na huyu hawezi kuhama. Mwisho wa siku nikazungumza nikimwambia kwamba lakini watu wengine wakipendana huwa mwanamke ndo anahama dini anaingia upande wa kiume. Akasema ni kweli, lakini si kwamba ni sahihi, kwa sababu mkataba wa Mungu na mwanadamu unapaswa kuwa na nguvu kuliko mkataba wa mwanadamu kwa mwanadamu. Sishauri wala sidhani kama ni jambo sahihi kwa binti ama msichana kuhama dini kwa sababu ya mwanaume, lakini pia sishauri kumwacha mwanaume kwa sababu ya dini. Kauli yake ikaniachia utata mkubwa sana. Hashauri mtoto wa kike kuhama dini, lakini pia hashauri kumwacha mwanaume kwa sababu ya dini. Sasa nikawa nashindwa kuelewa ni wapi yeye alipo, kuto kuniacha kwa sababu ya dini au kuto kuiacha dini kwa sababu ya mwanaume. Nikabakia na mtihani huo. Lakini wakati wote tunayazungumza hayo, alikuwa akitembea na mimi naendelea kutembea. Sasa si unajua kawaida kwa ya mahusiano, mkizungumza mazungumzo ambayo yana utata, ile mudi na hamasa ambayo unakupo nayo huwa inapungua kidogo, yani kuna kitu tu kinabadilika automatically. Tukarudi nyumbani ikiwa kila mtu hana ile vicheko, tabasamu kama ambalo lilikuwepo. Tukakaa tukaanza kuwaza usiku huo. Alikuwa na chati namna ya kivivu sana, na mimi mwenyewe nilikuwa nikichati katika namna ya kivivu sana. Nikampigia kesho yake, ilikuwa ni mapema alfajiri. Hakupokea simu yangu, lakini baadaye alikuja kunitafuta, ilikuwa ni jioni kidogo. Swali la kwanza nikamuuliza, ulikuwa wapi kutoka alfajiri mpaka mida hii ya jioni ndio unakuja kunitafuta? Kweli hata kunitaarifu tu kwamba bana nitakuwa niko busy kidogo umeshindwa. Aliniomba samahani kwa kuto kunitafuta wala kunijulisha nini ambacho kilikuwa kikiendelea, lakini alinieleza tu kwamba kwa sasa siko Mbeya mjini, niko Tukuyu huko. Nikamwambia Tukuyu kufanya nini? Akaniambia kwamba mama yake mzazi alipiga simu akimtaka arudi nyumbani kwa sababu kulikuwa kuna usiba upande wa mume wake, kwa maana upande wa baba. Kwa hiyo walitoka wakaelekea huko msibani. Akamtaka Queen pia aende akahudhurie msiba huo. Na kwa sababu wazazi wake walikuwa wakilala msibani, basi Queen alitakiwa kubakia pale nyumbani akiwa anasimamia nyumba na kuendelea kuishi hapo. Lakini pia alienda kutoa pole msibani, japokuwa alikuwa halali msibani. Kwa hiyo nikamuuliza kwamba utakuwa huko kwa siku ngapi? Akasema itategemea mama na baba watakuwepo msibani kwa siku ngapi. Kwa idadi ya siku ambazo watakuwepo huko ndio idadi ambazo mimi nitakuwepo nikiishi hapa nyumbani. Sasa kwa sababu yuko kijijini kule bana, hali ya mawasiliano baina yangu na yeye akaanza kusumbua sana. Wakati mwingine nikimpigia simu network inasumbua. Hata ile siku nilikuwa nikiongea naye kidogo network ilikuwa inasumbua sana.
Wakati mwingine unaweza ukashangaa siku nzima inapita, anakwambia simu yake ilikuwa imeisha chaji. Na bahati mbaya maeneo ya kwenda kuchaji simu ilikuwa ni kipengele sana. Nyumbani alipokuwa akiishi palikuwa hapana umeme. Na kwa sababu ya ugeni wake ikawa ni ngumu kujua wapi atakwenda kuchaji simu yake. Ndani ya zile siku 7 za Queen kutembelea huko kijijini, zilikuwa ni siku ambazo ziliacha mtihani mkubwa sana katika maisha yangu. Kwani ndipo nikaanza kuexperience maisha ya kumfikiria mtu kwa nguvu zaidi na kujikuta kuwa hata mambo yangu yalikuwa yaendi vile nilivyokuwa nikitaraji. Nikagundua kwamba furaha ya Queen ilisababisha kazi zangu ziende vizuri, lakini pia huzuni aliyonitengenezea Queen iliharibu kabisa mudi yangu. Mpaka siku alipokuwa amerejea, tayari kuna siku nyingi tulikuwa tujawasiliana naye. Akanipigia simu na kuniambia kwamba nimerejea jijini Mbeya. Nikamwambia nashukuru kama umefika salama. Siku hiyo akaomba tuonane. Tukakutana, akanikabidhi daftari moja, ilikuwa na maelezo mengi sana humo ndani. Nikaanza kusoma. Akaniambia hapana, utaenda kusomea nyumbani. Wewe chukua tu hilo daftari utaenda kusomea nyumbani. Nikamwambia sawa. Nilipofika nyumbani nikakuta ni masomo ya dini hiyo ya Kisabato, yakifundisha juu ya siku ya Sabato, yakifundisha ni kwa nini huwa hawashiriki baadhi ya nyama, yani mafundisho yote ya dini ya Kisabato na kwa nini mtu unatakiwa kusali siku ya Jumamosi, vitu kama hivyo. Yani mambo mengi sana. Moja kwa moja nikajiongeza kwamba Queen alikuwa anataka kunishawishi katika namna hiyo nijiunge katika dini yake, ikiwezekana nihamie katika dini yake. Lakini baadaye nikampigia simu nyakati za usiku, nikamwambia kwamba nimesoma karibia daftari zima, maelekezo yote nimeelewa, lakini Queen utanisamee jambo moja, mimi kuhamia dini ya Kisabato haiwezekani, lakini pia kukuacha wewe siwezi. Akasema sasa Namoya, tutakupo hivyo mpaka lini? Kwa nini tusifikie uamuzi mmoja ambao utatusaidia katika maisha yetu? Nikamwambia mimi uamuzi wangu ni kukuoa, lakini kuhama dini kwangu ni changamoto kubwa sana, labda uhame wewe. Naye akasema mimi kuhama dini ni changamoto, lakini kuolewa na wewe pia ni lazima kwangu. Du! Akasema nimepata wazo. Nikamwambia okay, wazo lipi hilo? Akasema tutakutana siku ya Jumamosi, tafuta sehemu nzuri sana tukae tuongee, alafu ianzie mida ya saa 8 baada ya kutoka kanisani. Mimi sitahudhuria mazoezi ya jioni, kwa hiyo sasa wao nyumbani watajua mimi niko kanisani, lakini mimi nataka niwe na wewe kwa wakati huo, ndio nitakufahamisha nini ambacho nimefikiria ambacho tunaweza tukakifanya kikasababisha jambo letu likawa rahisi kabisa. Inawezekana. Sawa Namoya. Nilishangaa ni njia gani ambayo angeweza kuitumia ambayo ingesababisha mimi na yeye kuweza kuoana pasipo kipingamizi cha dini. Asante sana ulikuwa nami, naitwa Paul Mwakyusa, msimuliaji wako. Namba zangu za simu ni 0622113984. Unaweza kunitafuta kupitia nambari hizo za simu ili kunipa mkasa ama kisa ambacho unakipitia katika maisha yako, ama nikukaribishe moja kwa moja studio kwetu uweze kusimulia ili na watu waweze kusikia kile ambacho kiliweza kutokea katika maisha yako na kuelimika zaidi. Asante.